Kumbuka tuna dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili, na hapa wanaozungumza ni wadau wa soka Simba Yanga. Bwana ametoka hapa, ni mdau mkubwa wa Simba. Kwanza amedadavua hapa matukio ya kufungiwa mwamuzi, lakini amesema mechi ya Jumapili mchezo ni mgumu, yeye ameshindwa kuamua nani anaweza kuondoka na ushindi. Umemsikiza vizuri. Kwa upande wako wewe, labda kwanza uanze na jina lako alafu tuambie mtazamo wako ni upi?
Mimi naitwa Juma Mohamed.
Sauti kidogo, watu wanakusikia mpaka kule.
Naitwa Juma Mohamed.
Sawa.
Kwa mtazamo wangu mimi kwa mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ile jinsi ambavyo yanatokea pale uwanjani au maandalizi ya timu baina ya timu ndio ambayo inaweza kupata matokeo, kwa sababu mechi ina mambo mengi. Ukiachilia ndani ya dakika 90, nje ya uwanja kuna mambo mengi. Atakayemshinda mwenzie ndio atashinda mechi. Si umeelewa? Kwangu mimi siwezi nikasema Simba anashinda au Yanga anashinda. Si umeelewa? Ila ukizungumzia kwenye performance kati ya Simba na Yanga kwa sasa hivi, Simba ana performance ya juu ukiachilia Yanga Afrika. Alafu pia Yanga kuna tatizo ambalo lipo kwa sasa hivi. Wana concede sana magoli. Umeona? Beki yao haichezi mechi bila kuruhusu goli. Kila mechi, mechi after mechi wanaruhusu goli. Umeona? Kwa hiyo hilo nalo tatizo lingine. Alafu kingine kwa Simba, kama mjomba hapa kamzungumzia Simba, funguo yao ipo kwa Clatous Chama. Umeona? Wasiende na mentality kwa kumkaba Chama kwamba ndo wamezuia Simba wasipate. Kuna mtu ni mbaya zaidi ya Chama sasa hivi pale Simba. Umeona?
Ndani nani huyo?
Moses Phiri mbaya sana.
Moses.
Yaani mtu hatari sana. Si umeelewa? Yaani ni heri wakamkaba Phiri, Simba itakuwa ipate matokeo kuliko kumkaba Chama, kwa kama alivyosema mjomba, hiyo kitu itawakosti.
Kuliko Chama. Sasa unavyoiangalia hivyo ambavyo unaelezea.
Si umeelewa?
Nani mwenye nafasi kubwa sasa kuondoka na matokeo? Simba?
No, sababu performance kwamba sio kwamba Simba ndo anapata matokeo. Si umeelewa? Mpira una mambo mengi.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Mimi shabiki wa Simba.
Mbona unakuwa muoga sasa? Kwani hii si nafasi ya nyinyi kurudisha kisasi?
Ni kweli tuna nafasi ya kurudisha kisasi. Ila sio kwamba maneno yangu mimi ndo atafanya Yanga Simba itapata matokeo. Kweli tunaumia kufungwa na Yanga. Hilo liko wazi. Si umeelewa? Lakini kwamba tukifungwa tukishinda pia ni moja ya mchezo. Tunakubaliana na matokeo yote.
Unaitwa nani?
Jumaa Mohamed.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.